Kuna swali moja dogo la Mheshimiwa Tundu Lissu, wanauliza anawafahamu vipi viongozi hao wa dini, akatajwa Baba Askofu Benson Bagonza, Shehe Ponda, Niwemugizi, pamoja na Askofu Pengo.
Ninawafahamuje?
Ndio.
Katika hao wanne, wawili ni marafiki zangu. Askofu Ben Bagonza ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Mimi na yeye tunatoka mbali sana. Tunatoka miaka ya mwanzo ya 90, yeye akiwa bado mchungaji na mimi nikiwa ndio kwanza naanza maisha yangu ya harakati. Kwa hiyo I've known Bishop Ben Bagonza for many, many years, at least since 1995. Na ninahamu kama kiongozi wa kidini jasiri sana, asiyependa kumung'unya mung'unya maneno na kujificha ficha hali ambapo unatakiwa kuonekana. Sheikh Ponda ni Sheikh Ponda. Na Sheikh Ponda ni kiongozi wa Kiislamu ambaye simfahamu kwa muda mrefu sana kama namfahamu Bishop Bagonza, lakini nimemfahamu Sheikh Ponda kwa sababu ni mtu wa haki. Sheikh Ponda, unamchukia unampenda, ni huwezi ukatia shaka kwamba ni mtu ambaye anasimamia kwenye msimamo wa haki na ukweli. Na nilikuwa na heshima kubwa sana ya kuongozana naye mwaka jana kwenye kampeni za uchaguzi, kwa sababu ni mtu wa haki. Sijui kama mnafahamu tulishtakiwa, sisi Chadema tulishtakiwa kwa kumsimamisha Sheikh Ponda jukwaani wakati nimetembea na Askofu Mwamakula kampeni nzima. Sisi hawakuwa na issue kabisa, tume ya uchaguzi hawakuwa na issue kabisa, na mimi kuwa na Sheikh Ponda katika na Askofu Makula katika mikutano ya hadhara hawakuwa issue kabisa. Nilipokuwa na Sheikh Rajab Katimba, the moment Sheikh Ponda aliposimama, all hell broke loose, kwa sababu Sheikh Ponda anajulikana kuwa ni kiongozi wa Kiislamu ambaye amekuwa na msimamo wa kudai haki bila kumung'unya. Namna mnafahamu amelipa gharama kubwa sana za kuwa na msimamo wake. Askofu Niwemugizi sifahamu sana. Simfahamu sana kwa maana kwamba fahamiana naye kwa karibu kama nafahamiana na hawa wawili, lakini Askofu Niwemugizi alikuwa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, na katika viongozi wa kidini waliosimama hadharani na kumkosoa Rais Magufuli alipoanza kufanya mambo yake, Askofu Niwemugizi alikuwa mmoja wao. Na Askofu Niwemugizi alizungumza juu ya katiba mpya actually. Kilichomkosanisha yeye na utawala wa Magufuli ilikuwa ni msimamo wake juu ya kauli ya Magufuli kwamba katiba mpya sio ajenda yake. Na kwa sababu ya msimamo huo, Askofu Niwemugizi alinyang'anywa passport, alipelekewa watu wa uhamiaji kwenda kuambiwa aonyeshe cheti cha kuzaliwa cha baba yake na bibi yake na babu yake na nani wake ili kuthibitisha kwamba ni Mtanzania. Mambo ya kishenzi kabisa. Alifanyiwa hivyo Askofu Niwemugizi na rais ambaye sina hakika mtanisaidia Wakatoliki wa mitaa hiyo, nadhani nahisi hilo jimbo la Rulenge Ngara ni pamoja na jimbo la linajumuisha pamoja na Chato. Kwa hiyo askofu huyu Magufuli alikuwa na mpersecute askofu wake. Mtanisaidia kama nakosea. Amekuwa persecuted na nasikia baadaye tulivyoanza kuzungumza majukwani, wakafuata baba askofu na kumwambia baba askofu, tunaomba haya tuyamalize kimya kimya na vitu kama hivi. Askofu Pengo, Kardinali Pengo, vile siye mtu ambaye ninaweza kusema ninamfahamu kwa ukaribu kiasi hicho, kwa sababu kama ni kuonana uso kwa uso nimeonana naye mara moja tu. Bagamoyo kipindi fulani nilienda, binti wa kaka yangu alikuwa anasoma kumwakilisha kaka yangu katika moja ya sherehe, nikakutana na Askofu Pengo, lakini si tunayemfahamu vile zaidi ya msimamo wake haya mambo yanayozungumza. Askofu Pengo alimuunga mkono Magufuli, alitoa matamshi na kauli ambazo zilikuwa zinatetea au kuhaisha huu nyama kubwa ambao
Samahani Mheshimiwa Lissu, unakatika, sijui network yako ikoje.
tumefanyiwa na Magufuli.
Mheshimiwa Lissu, kama unatusikia
Mimi nawasikia.
hapo, tunakusikia sasa. Uko unamuelezea Askofu Amin Kardinali Pengo.
Niendelee? Sasa hapo wewe umekatika.
Endelea mkuu, hapo unasikika vizuri. Endelea.
Nilikuwa nasema kwamba Askofu Pengo simfahamu kiasi hicho, lakini namfahamu kwamba wakati Magufuli alipoanza kutesa watu na kuumiza watu, Askofu Pengo ni mmojawapo wa viongozi wa kidini walio aidha kutetea au kuhalalisha matendo yake. Mnafahamu kwa Askofu Pengo, Baraza la Maaskofu Katoliki walipotoa waraka ule wa Kwaresma 2017 kama Askofu Pengo alikuja kuwakana hadharani kwamba alikuwa ameusaini. Kwa hiyo ni alikuwa rafiki yake Magufuli, wala haikuwa siri. Alikuwa unga mkono au anatetea mambo ambayo Magufuli alikuwa anayafanya. Kwa ni hayo naweza kuyasema juu ya hao viongozi wanne wa kidini.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana kwa response yako. Hapa nimekumbushwa kuna swali mwananchi ameuliza hapa, anauliza, hebu muulize mheshimiwa, anaomba nikukumbushe hili swali. Mheshimiwa Tundu Lissu anashabikia timu gani? Je, angependa jezi ya Simba na Arsenal? Kama angezipenda, mwananchi anasema yuko tayari kumpatia, lakini anasema kama mheshimiwa anashabikia timu zingine tofauti na hizo, basi amepotea njia. Hilo ni swali, hiyo ni hoja yake ya kwanza.
Mwambie nimepotea njia bwana. Apeleke hizo jezi zake kwa ambao wako kwenye njia. Mimi nimepotea.
Asante mheshimiwa. Haya, okay. Swali lingine linasema hivi, anataka anauliza kuhusu future ya Mheshimiwa Lissu kuhusu kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo lake. Je, ana mpango wa kurudi kugombea ubunge au kwa sasa anatafuta nafasi ngazi ya urais pekee? Haya, hilo ni swali limekuja hapo back channel. Oh oh. Mheshimiwa, sijui kama ulilisikia hili swali, naona ulipotea kidogo hapo.
Unanisikia?
Hapo nakusikia, ulipotea kidogo.
Kwa sababu mawasiliano yalikatika for some reason.
Ah, okay, pole. Nirudie hili swali. Huyu mheshimiwa ameuliza hivi, anataka kujua future ya Mheshimiwa Lissu kuhusu kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo lake. Je, ana mpango wa kurudi na kugombea ubunge au kwa sasa anatafuta nafasi ya ngazi ya urais pekee?
Hilo ni swali kutoka kwa mdau ameuliza.
Jibu rahisi ni katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Kwa sasa hivi ajenda kubwa ya maisha yangu ni katiba mpya. Nimeshasema na nataka niseme hapa kwamba mimi na chama changu hatutagombea uchaguzi wowote wowote katika mazingira ya sasa ya kikatiba na ya kiuchaguzi. Kwa hiyo ajenda kubwa sasa hivi tutafute katiba mpya ya kidemokrasia ajili ya nchi yetu, katiba itakayotutengenezea mfumo huru na wa kidemokrasia wa uchaguzi. Kama huo hautapatikana, it is a wastage of everybody's time kuhangaika kwenye uchaguzi ambao unajua kwamba utaibiwa, utafanyiwa vurugu, uchafuzi kama wa mwaka jana. Kwa ajenda kubwa sasa hivi ni katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya.
Asante sana mheshimiwa.